Philosophy ambayo ikaeleweka vizuri zaidi. Pengine inawezekana mimi na wao hatuelewani vizuri. Kwa hiyo
Kwa hiyo unafikiria kujiuzulu?
kujiuzulu, nafikiri nimejiuzulu kuanzia sasa hivi ninapozungumza na wewe.
He,
Yani
Kwa hiyo wewe ni mtu wa kwanza kuweza kuzungumza.
exclusive
naam, umeamua kujiuzulu baada ya kuona mwenendo sio mzuri.
Jitahidi tunafanya hivi, pengine inawezekana philosophy yangu haieleweki vizuri. Umeona? Kwa hiyo ni vyema labda nikatoa fursa hii kwa uongozi kutafuta mtu mwingine, pengine anaweza akafikia pale, akaendelea pale nilipokuwa nimeacha, basi akaja na philosophy ambayo ikaeleweka, ikarescue team.
Na sio kwamba umeona jahazi labda limekuwa
linaenda kuzama.
kuzama ukaona usizame na wewe.
Hapana. Kwa sababu solution ni kujaribu kutoka hapa tulipo kwenda mbele. Na kama sasa unajaribu kutafuta nguvu zote, nyuklia zote unaziweka, lakini matokeo hayapati, sasa haina sababu ya kuweza kuendelea kukaa hapo, kwa sababu italeta maneno mengine ya ajabu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni ku step down na takaa taongea vizuri na viongozi ili tuweze kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza akashika pale ambapo nimeacha ili kusonga mbele, kwa sababu inawezekana pengine sieleweki vizuri au pengine inakuwa nini. Kwa hiyo ndio maana nikasema ni bora tuchukue maamuzi hayo ili kuwapa nafasi viongozi na kocha mwingine, pengine atakapokuja basi aendeleze pale palipokaa ili timu ifanye vizuri.
Na kuna wakati ulalamika kwamba wachezaji wamechukuliwa wamepelekwa mafunzo huko, labda hilo nalo pia lilikuathiri eh?
Ilikuwa na upungufu mkubwa. Kama ukiangalia hata upana wa mazoezi ya kikosi chetu kilikuwa sio kipana sana, kwa sababu wachezaji walikuwa ni wachache na walikuwa wanacheza mara kwa mara. Sasa siwezi nikaingia hilo kwa sababu hilo nalo lina maana nyingine, lakini kwa ujumla kwamba wachezaji waliokuwepo ni wale ambao tuliamini kwamba wangeweza kutusaidia, na sina sababu ya kusema kwamba labda kuna tatizo hili na hili, lakini kikubwa ni kwamba ni kweli wanajitahidi, lakini matokeo hatupati, na hata mashahidi watu wanaona tunacheza vizuri, lakini hamna matokeo. Sasa kama hamna matokeo hatuwezi kucheza tu, hakuna timu inakuwa bingwa kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo timu inakuwa bingwa kwa ajili ya kupata matokeo. Sasa kama tupate matokeo sasa ni vyema tukatoa fursa kwa viongozi. Nadhani pia viongozi wanaelewa hilo, watatafuta mtu mwingine kuweza kuziba hiyo nafasi.
Haya coach, tunakutakia kila la heri bana.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. Haya.